Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wapendwa wasikilizaji, wapendwa watazamaji, tumo katika uwanja wa harakati. Karibu tena katika uwanja wa harakati. Naendelea kusisitiza juu ya uwanja wa harakati kwa sababu ninafahamu ziko tafsiri za namna mbalimbali zinazopelekwa juu ya neno harakati, na ziko tafsiri mbaya zinazopelekwa katika maana ya harakati. Baya, siku zote watu wa lugha wana mambo yao. Wanasema neno huwa lina tamko la kilugha na huwa lina tamko la kisheria. Ni wakati gani unakusudia neno kwa tamko la lugha, kwa maana pana inayohusisha vitu vingi, au maana ya kisheria, maana maalum inayokusudiwa kwenye jambo fulani. Kuna neno moja la Kiswahili linaitwa kata. Bila ya kubadili irabu wala mofimu, neno kata linaweza kuwa ni eneo wanalokaa watu, kata. Neno kata linaweza kuwa kitendo cha kuachanisha kitu kwa kutumia kitu chenye makali, unakata. Sasa bila ya kubadilisha irabu wala mofimu, neno kata kilugha linaweza kuwa ni eneo wanalokaa watu, kilugha linaweza kuwa kitendo cha kuachanisha kitu kwa kutumia kitu chenye makali. Kata inawezekana kwa wengine wanatumia ni chombo au kifaa kilichotengenezwa kwa ajili ya kubeba mzigo. Sasa ili mpate kuelewana, usizungumze neno kata kilugha tu, kwa sababu maana zake ni pana na nyingi. Ni vizuri ukalizungumza neno kisheria, kwa maana unakusudia nini siku hiyo kwa tamko hilo, ili watu wanapokusikiliza wachukue maana ya makusudio katika mazungumzo yako. Kwa hivyo alhamdulillah, harakati katika uwanja wa harakati, pamoja na maana nyingi mnazozijua katika eneo letu hili la uwanja wa harakati, tunakusudia jitihada za kumpeleka mbele mwanadamu katika misingi ya sheria. Na kama ni Uislamu tunasema ni jitihada za kuupeleka mbele Uislamu katika misingi ya sheria. Hii ndio tunaita harakati. Maana lazima utaharaka, lazima ufanye jitihada kutoka hapa kwenda mbele. Mwanadamu lazima afanye taharuki, atikisike, ajitume, ajihangaishe ili kutoka eneo moja eneo lingine. Uwanja wa harakati umekusudia eneo hilo. Na katika kipindi chetu cha leo tulichokianza katika kipindi kilichopita, tulikuwa tunazungumzia habari ya uratibu na mipango, na tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala alimteua mwanadamu awe ndio khalifa katika ardhi, lakini hakumwacha hivi hivi tu. Kwa nyakati tofauti amekuwa akimletea miongozo kama alivyomleta na muongozo wa mwanadamu wa mtu wa kwanza na mwanadamu wa kwanza walioishi hapa ulimwenguni, waliletwa wakifuatana na maelekezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nyakati tofauti Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akileta miongozo. Kama tunavyofahamu, huko nyuma pameshakuja Zaburi, pameshakuja Taurati, pamekwisha kuja Injili, na mwishoni hapa imekuja Qur'ani. Hii yote ni miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunafahamu wamepita mitume wengi sana huko nyuma, wakiwa kazi yao ni waalimu wa kuwafundisha wanadamu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwalimu wa mwisho aliyetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu alichopewa Mtume Muhammad, ndani ya kitabu hicho kinachoitwa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo katika sura ya 54 aya ya 49 mpaka 50. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu unachokiona tumekiumba kwa mipango na kwa malengo. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, na halikuwa jambo letu lililoamuliwa lifanyike hufanyika mara moja bila ya ucheleweshaji. Kalamhim bilbasar, ni kama kupepesa jicho tu. Lakini wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi, na kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu. Hakuna vitu viko leo havijulikani vimefanyika au vifanyika vikafikia wapi, tumeviweka katika utaratibu na nidhamu na tumeviweka katika kumbukumbu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila jambo lililo dogo na kubwa yote tumeandika kwa maandishi.
Maelekezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayatia kwenye kitabu, kampa mjumbe wake, katuletea, katufundisha. Na hivi tunavyozungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha sema kumwambia mjumbe wake, waambie hao, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha kutoa maelekezo ya utaratibu wa maisha yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha facilities, neema mnazozihitaji katika kuendesha hayo maisha. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia maisha ya Uislamu kwenu. Yanawezekana kwa sababu maelekezo yote na mahitaji yote nimeyatoa. Haya ninayokusomea yamo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yananitaka mimi na wewe tunapokabiliana na maisha yetu ya kila siku tuzingatie uratibu na kupanga mambo yetu. Kama nilivyosema, uratibu na mipango na mambo mengi sana. Unapotaka kulipanga jambo lolote, anza kulipanga mwishoni, na unapotaka kulitekeleza, anza kutekeleza kutoka mwanzoni. Anza kupanga mwishoni vipi? Anza kupanga mwishoni, weka lengo. Huko ndiko mwisho wa mpango wako. Lengo unakusudia kufika kwenye nini? Na ukianza kutekeleza, anza kutekeleza mwanzoni. Nikakupa mfano, inawezekana mpango wako ni ujenzi na lengo lako ni kuwa na nyumba ya kuishi. Kwa hivyo alhamdulillah, weka lengo la nyumba ya kuishi likae mwisho kwamba bana, hili ndio lengo langu, nipate nyumba ya kuishi. Anza utekelezaji kutoka mwanzoni. Ili niwe na nyumba ya kuishi nahitaji nini na nini? Nitahitaji kuwa na kiwanja. Kiwanja ninacho? Nahitaji kuwa na kiwanja mahali gani? Hapo ninapoweza kuweka kiwanja nikajenga nyumba yangu, na mimi ninavyojipima kwa utaratibu wangu wa kuendesha maisha yangu, pale ninapoendesha shughuli zangu na hapo itakapokuwa nyumba yangu ya kuishi panafanana, itaniwezesha kutoka kwenda pale na kurudi katika shughuli zangu kwa urahisi. Je, hata hiyo nyumba kama imeshakuwa, je, uwezo wa kuijenga nao? Kama uwezo wa kujenga sina, je, uwezo mdogo mdogo pia nao? Nifanye nini kama sina uwezo mkubwa wa pamoja? Je, uwezo wangu mdogo mdogo nianze na kitu gani na kitu gani kifate mwisho nifikie kuwa na nyumba? Hii ni uratibu na mipango. Huwezi kuyafikiri haya wala huwezi kuyapanga haya kama hukuwa na mpango ulioratibiwa ukawekewa malengo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari, hakika kila kitu unachokiona tumekiumba kwa mipango na malengo. Wama amruna illa wahidatun, na halikuwa jambo letu isipokuwa hufanyika mara moja bila ya kuchelewesha. Kalamhin bilbasar, kama vile kupepesa jicho. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubri, na kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila dogo na kubwa yote tumeyaweka katika maandishi. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la kwanza tuliangalia dhana ya mpango na mambo yanayohitajika, lakini pia tukaangalia eneo la pili kulingana na aya Mwenyezi Mungu anasema wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubri, na kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu. Ndugu zangu, na hasa tunapotaka kufanya mipango ya kijamii, mipango ya kijamii huhusisha watu wengi, na wakati fulani tuna mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo mipango ya muda mrefu inahitaji kuwa na kitu kama andiko mradi, zuburi, ili kumbukumbu hizo iwepo, kwa sababu wewe unayesimamia wakati huu kama mwanadamu, hatujui kesho na kesho kutwa utakutwa na nini. Utaendelea kuwepo hapo kazini au hautaendelea kuwepo? Utakuwa uko hai au hautakuwa hai? Utakuwa una afya njema au hauna afya njema? Yakiwa mambo yote yako kichwani kwako wewe, hili jambo la kijamii linaweza kuwa gumu utekelezaji wake. Kwa hivyo ni vizuri likawa katika kumbukumbu, likawa katika andiko la namna fulani linalomwezesha mtu yoyote hata atakayekuja baadaye ajue nini kilikuwa kinataka kufanywa na kilikuwa kinafanywa vipi na utaratibu ukoje na sasa kimefikia wapi. Bila ya kuwepo hizo kumbukumbu, maana yake itakuwa ni tatizo kujua utekelezaji wa jambo fulani ulikuwaje. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi, kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu, tumekiweka katika hifadhi. Kwa hivyo lazima tujifundishe kutokana na maelekezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka kufanya miradi binafsi, hata miradi ya kijamii, Maana yake lazima tuwe na kumbukumbu, lazima tuwe na maandiko yanayoonyesha nini kinachokusudiwa kufanywa, ili kisaidie kutoa maelekezo hata wale wasimamizi wa mwanzo watakapokuwa hawapo. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi, na kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu. Hii inasaidia sana, kwa maana hata mmoja aliokuwa akisimamia wakiwa hayupo, atakayekuja andiko lipo, atalisoma, atajua nini kilichokusudiwa, wapi kinapofanyikia, hapa kilipofikia ni vipi. Kwa hivyo tunapokuwa na kumbukumbu za utendaji na utekelezaji, huo ndio namna nzuri ya uratibu na mipango katika harakati za Kiislamu au katika harakati za kumtoa mwanadamu katika hali duni kwenda katika hali bora zaidi. Inapokosekana kumbukumbu hizi, wanaofuata inawezekana wakajikuta wanaanza upya, wanapoteza rasilimali nyingine wakati kuna rasilimali ilikwisha tumika. Na haya ni matumizi mabaya ya muda, ni matumizi mabaya ya rasilimali, ni israfu katika Uislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika sura hiyo ni kuweza kuepuka, kuweza kupanga mambo kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya mambo ili kuweza kuyafahamu. Lakini pia aya Mwenyezi Mungu inayofuata baada ile ya 54 49 ile, wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, jambo letu hufanyika mara moja bila ya ucheleweshaji. Ndugu zangu, tuache ajizi katika kufanya mambo. Mkishapitisha maamuzi ya jambo, watu wajitume sasa, watu wahangaike, kwa sababu utekelezaji wa mambo hupitwa na wakati. Wakati fulani, kama ni swala la ujenzi, gharama huongezeka, uharibifu hutokea kwa sababu ya matukio mbalimbali. Maana yake tunaweza kusema tumechimba msingi, kasema basi ile tushaweka alama nzuri, eneo langu nishachimba msingi, hakuna mtu atavamia eneo hilo. Alhamdulillah, hakuna mtu akuvamia kweli, na kweli msingi wako umeonekana, lakini imekuja mvua na mafuriko, imefukia msingi wako wote. Maana yake siku nyingine utarudi tena uanze kupima upya, uanze kuchimba msingi ule ule ambao ulikuwa umeuchimba. Lazima ujue kupanga kazi zako namna gani. Nachimba msingi nikiwa tayari nimetayarisha nini na nini, ili msingi kuharibike wakati na uchimba, natakiwa niwe na nini na nini, na kitu kinachohifadhi msingi wa jengo nini baada ya kuchimba kinahitajika kufata mara moja bila ya ucheleweshaji. Weka uratibu na mipango hii itakusaidia. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, haliwi jambo letu isipokuwa hufanyika mara moja bila ya ucheleweshaji. Kalamhin bilbasar, kama vile kupepesa jicho. Hii inasaidia kuona kwamba yako mambo inatakiwa ukilifanya jambo hili linalofuata ni hili, linafuata jambo hili, na ni wakati gani unaweza kulisimamisha jambo likasubiri kwa muda mrefu. Haya mambo yatatokana na mipango. Kama ulikuwa una ujenzi ukachimba msingi ukaweka foundation ikatokeza ikawa juu, alhamdulillah, ya nafasi hiyo inaweza kukuwezesha ukasubiri ujenzi na nguvu zingine wakati jengo lako limetokeza, haliharibiki kwa sababu ya maji, na pengine hata maji yakituama eneo hilo yatasaidia kuimarisha ujenzi wa jengo lako na kuimarisha jengo hilo. Pia uzingatie, kama unajenga nyumba ya matope alafu umeijenga mahali pako bondeni na mahali hapo maji yanakuja yakasimama, usifikiri maji yakituama kwamba eneo lako limekwishaonekana. Maji yale yatamong'onyoa matope uliyoyajenga pale, na baada ya siku wewe kupata nguvu za kuendelea, utakuta ulichojenga mwanzoni hakipo. Kwa hivyo lazima uwe na mipango. Jengo langu nalijenga wapi? Hapa lilipo linahitaji nini na nini? Wama amruna illa wahidatun kalamhim bilbasar, na halikuwa jambo letu isipokuwa hufanyika mara moja bila ya ucheleweshaji. Kalamhim bilbasar ni kama vile kupepesa jicho. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubri, na kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu. Tuweke kumbukumbu, hasa kazi za kupokezana, kazi za kijamii, mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mrefu ikishakosa maandiko, maana yake huja hata wewe mwenyewe ukasahau kwamba ulikwisha fanya nini au kwa wakati huo unatakiwa kufanya nini, kwa sababu mambo ya muda mrefu yanatakiwa yaratibiwe pia. Kila baada ya muda fulani jambo gani linatakiwa liwe limetimia, na wahusika wa kufanya jambo hilo watakuwa kina nani. Kwa hivyo itasaidia kusaidiana na kukumbushana ili kuwafikia wahusika wa maeneo mbalimbali, ili kila mmoja apate nafasi ya kujua wajibu wake, apate nafasi ya kukumbushwa, apate nafasi ya kushiriki katika eneo lake bila ya ucheleweshaji. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi, na kila kitu tumekiweka katika kumbukumbu.
Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila dogo na kubwa yote tumeandika. Ndugu zangu, tuna tabia ya kudharau vitu. Kuna tabia ya kudharau vitu. Tunaambiwa na wasomi wetu, la tahtaqiranna shay'an mahma kana saghir, usikidharau kitu chochote sura kitakapokuwa kidogo. Likulli shay'in mazia, kila kitu katika ulimwengu huu kina kazi yake. Kuna vitu viwili vinafanana sana. Kuna kitu kinaitwa sindano, ni chuma kilichochongwa na nyuma yake kina tundu, hutungwa uzi pale. Jambo hili husaidia sana katika ushonaji. Lakini kiko chuma kingine kinafanana sana na sindano, ni chuma kimechongwa mbele lakini hakina tundu nyuma, lakini ni chuma kikubwa kinaitwa mtalimbo, mtaimbo au mtalimbo. Hivi vyote ni vyuma. Mtalimbo usijisifu ukubwa wake na uimara wake mbele ya sindano. Mtalimbo ukipewa kazi ya kushona hautaweza. Na sindano isijisifu kwa ukali wa ncha yake na tundu ya kuweza kubeba sindano. Ikipewa kazi ya kuvunja nyumba haitaweza. La tahtakiranna shay'an mahma kana saghir, usikidharau kitu chochote sura kitakapokuwa kidogo. Likulli shay'in mazia, kila kitu katika ulimwengu huu kina kazi na umuhimu wake. Kwa hivyo tusije tukayaona mambo ni madogo tukasema hili ni dogo liache tu. Hapana, weka katika kumbukumbu muda wa kuwa jambo hilo lipo katika mpango, liweka katika kumbukumbu lijulikane. Miongoni mwa mambo ambayo yanatupa tabu sana, hata kujua gharama za kazi tuliyoifanya zikoje. Hii inasaidia sana kueleza watu wengine kwamba kazi hii ya ujenzi wa jengo hili imegharimu kiasi kadhaa, imetumia muda kadhaa, na kila kifaa kitaonekana katika gharama yake. Inasaidia sana kwa wengine wanaotaka kufanya kazi kama hiyo, wanaweza kujifundisha kutoka hapo kwamba kumbe tukitaka kufanya ujenzi wa aina hii tunaweza kupata gharama hizi za kiasi hichi, kabla ya kutazama mabadiliko ya muda ambao unachangia sana katika kubadilisha thamani ya vitu, ama kuwa kubwa zaidi ama kuwa chini zaidi, inategemea mabadiliko ya muda yamehukumu nini mazingira yapate kubadilika. Lakini hilo linafanya kila mmoja awe ana kitu bila ya kukidharau, aweke katika kumbukumbu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila jambo dogo na jambo kubwa yote tumeandika kwa maandishi. Mbali na kuandika kwa maandishi, lakini ni kutopuuza vitu hivyo wala kuogopa. Usije ukaliona jambo ni kubwa. Hapana, jambo la kijamii si lazima ulikamilishe wewe, si lazima uwezo uwe unao wewe. Wajibu wako ni kuonyesha kama jamii tunahitaji kuwa na hospitali ya rufaa ya Kiislamu. Tunafanya hivyo kwa sababu hatuna hospitali ya rufaa ya Kiislamu, kwa hiyo tunakosa huduma muhimu za kirufaa kwa mujibu wa Uislamu zitakazosaidia kujenga mwenendo mzuri na maadili mema yatakayoyafanya kila mmoja kati yetu aweze kushiriki na kutoa mchango wake katika maisha kwa namna nzuri. Wala tusiwawekee vishawishi madaktari wakajikuta wanalazimika kutamaniana na wagonjwa kwa sababu wamekuja mbele yao wakiwa na hali duni. Tukiweka katika misingi ya Kiislamu, kila mmoja anaweza kuhudumiwa na jinsi wanayofanana itakayorahisisha kutoa huduma kwa namna nzuri zaidi kuliko ambavyo tumefikiria. Kwa hivyo hili jambo ili liwe linahitaji kuwa katika maandishi. Sasa usiogope kwa sababu ya anwani ya hospitali ya rufaa ukaogopa kuandika, ukaogopa kusema, kwa sababu ukijipima wewe huna uwezo. Hapana, jambo la kijamii, mtekelezaji wa mwisho inawezekana usiwe wewe. Weka katika kumbukumbu, weka katika maandishi, fikisha mpango huo mbele ya jamii. Jamii itahukumu na itashirikiana katika kutekeleza jambo hilo, na alhamdulillah, kama wanajamii watashirikiana, hakuna jambo kubwa ikiwa wanajamii hao wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, anamtegemea yeyote anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa kwa njia asiyoitazamia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hafanyi hivyo kama muhusika hajatekeleza wajibu unaomhusu yeye mwenyewe. Tekeleza wajibu wako kwanza, weka ratibu na mipango sawasawa, weka kumbukumbu nzuri, wahusishe wahusika katika jambo hilo.
Na miongoni mwa mambo ambayo anatutahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama pale aliposema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi au ila ghairi ahliha fantadhiru saa, linapowekwa jambo kwa usimamizi chini ya mtu ambaye si ahli wake, subiri kiama. Sio maana subiri kiama kifike, subiri kuona jambo hilo linavyoharibika. Miongoni mwa uratibu na mipango, lakini ni kuwapata ahla wahusika kwenye jambo fulani. Wahusika si kwa maana wahusika kisheria, kwa maana hao ndio wamiliki kwenye taasisi yao, hao ni wadhamini kwenye taasisi, hao ndio viongozi. Inawezekana huo ni sehemu ya uhusika, lakini uhusika ahli wa jambo. Je, huyo unayempa kazi hiyo ni fundi, ni mjuzi wa jambo hilo? Qur'ani inakataza kwa kusema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usisimame kulifanya jambo usilo na ujuzi nalo, maana yake utaliharibu. Kwa hivyo katika kuratibu mpango wetu tusiandike tu maandiko mradi, tusiweke kumbukumbu tu kisha unampa usimamizi wa jambo mtu asiyelijua jambo hilo, maana yake lazima ataliharibu. Katika uratibu na mipango ni kuangalia pia hichi kitu tunachokifanya anayekijua ni nani, na nani ambaye anayeweza kukisimamia huyo anayekijua, na ndiye huyo anaweza kutusaidia kuweka vipaumbele juu ya jambo hilo, kwa sababu analijua na anajua kipi kitangulie, kipi kifuate, kipi kinaweza kikachelewa. Ahali wa jambo ni jambo la muhimu sana katika uratibu na mipango. Ndugu zangu mnaonisikiliza, naamini kila mmoja wetu anao mpango wake binafsi, anao mpango wa kifamilia, lakini tunao mpango wa kijamii. Katika kesi yetu sisi Waislamu tunayo mipango ya kijamii mengi mingi sana iliyofeli, iliyosimama au haipo, ipo vichwani mwa watu. Iko vichwani mwa watu kwa maana hawajaandika kwa maandishi, hawajaweka kwenye kumbukumbu, hawajawashirikisha wengine katika mawazo yao, hawajawashirikisha wengine kuona hicho unachofikiri kiko sawa. Kwa kawaida mwanadamu kichwa chake ndicho anachokitumaini, ndicho kinampa taarifa zote. Watu wa mantiki wanasema alilmu tibaa surata shay'in fi dhihni biwasitati alhisi, elimu ni kuchapa sura ya jambo katika akili yako kwa kupitia moja ya milango ya fahamu ulionayo. Kwa hivyo ukitaka kujua kitu kichungu utatumia ulimi wako kuonja kitu hicho kujua uchungu wake. Ukitaka kujua kitu kina rangi gani, ni kijani au nyekundu, utatumia macho yako kuangalia ili kutofautisha kati ya rangi moja na nyingine. Ukitaka kujua kitu kikavu au kinakwangua, utapapasa kwa mkono wako, kwa ngozi yako ili kubaini hivyo. Lakini hutokea moja ya milango yako ya fahamu ikawa haifanyi kazi yake sawa sawa. Kwa hiyo itakupa majibu tofauti na uhalisia. Ndio maana unakuwepo wajibu wa kuwashirikisha wengine ili kuona hicho unachokiona wewe ndivyo kilivyo au ndivyo ulivyo wewe. Sababu unaweza kuona kitu ni cha kijani, kumbe bana macho yako yanaharibika, haya yana wrong sight. Hicho kitu ni blue, wewe unaona kijani. Washirikishe na wengine, mjiridhishe hicho kinachoonwa ndicho hicho kinavyosemwa na ndivyo kilivyo, ili muweze kufanya mambo katika uratibu mzuri. Uratibu ni pamoja na kuwashirikisha watu wengine, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Shura, walladhina istajabu lirabbihim wa aqamu salah wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina istajabu lirabbihim, na wale walioitikia wito wa Mola wao wakaendesha mambo kwa uratibu na mipango kama anavyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameitikia wito wa Mola wao, walladhina istajabu lirabbihim, na wale walioitikia wito wa Mola wao wakakubaliana na maelekezo aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakazingatia mafundisho ya mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqamu salata. Hawakuzingatia mambo waliyopanga na kuratibu tu, lakini waliheshimu pia kusimamisha sala kama chombo kinachoweza kuwaziwia kuingia katika maovu na mabaya, kama chombo kinaweza kuwasaidia kuwarudishia mawasiliano rahisi baina yao. Waatu zaka, wakatoa na zaka pia.
Kama chombo kinachosaidia kuondoa mahusiano mabaya kati ya walionacho na wasionacho, kama chombo kinachoweza kusaidia kuwaratibu watu kuwa pamoja, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, ili kila mmoja ashiriki katika harakati kwa hali yake. Mwenye uwezo wa fedha atoe fedha, mwenye uwezo wa mawazo atoe mawazo, mwenye uwezo wa nguvu atoe nguvu. Kwa pamoja tukiunganisha nguvu hizo tunaweza kuwa na jambo la msingi sana. Wa amruhum shura bainahum, na mambo yao yakawa ni mashauriano baina yao. Usijiridhishe tu kwa kile unachokiona ukafikiri wewe ndio uko sahihi zaidi. Kila mwanadamu ana mapungufu na udhaifu wake, na katika njia hii tunaunganisha nguvu zetu na udhaifu wetu, tunajaziana na tunapata jambo la pamoja likiwa zuri na la msingi zaidi, linaweza kututoa katika hali hii tuliyokuwa nayo kufika katika hali bora zaidi. Kwa hivyo yote haya yatakuja pale usije ukaliona jambo ni dogo eti kwa sababu wewe unalijua sana. Kulijua sana wewe ni kitu kingine, uhalisia wa jambo hilo kitu kingine. Inawezekana unalijua sana wewe ukaona mimi naweza kulifanya tu, katikati ya utekelezaji wa jambo hilo ukapoteza uwezo wa kufanya kazi, na jambo ndio liko katikati, na wewe hukumwambia mtu, na wewe uliamini wewe unalijua sana. Kama hivyo hivyo ilivyo, na sisi tukubali kwamba wewe ndio unajua sana, lakini sasa wewe ndio umepata tatizo, tuliobakia sote hatujui sana kama unavyojua wewe. Jambo lipo katikati, nani analisimamia kulikamilisha jambo hilo baada ya kuwa wewe umeliacha? Haya yote yangetegemea kama ungelikuwa umeliandika, umeliweka katika kumbukumbu, umeshirikisha watu wengine kulielewa na kulifahamu, kulitekeleza na kulisimamia, jambo hilo litaendelea mbele hata kama wewe haupo. Ndiyo mambo ya kijamii yanayofanywa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika jambo hili, anatufundisha katika njia hii ili tuweze kuratibu harakati zetu za kumpeleka mbele mwanadamu, kumtoa katika hali duni kwenda katika hali bora zaidi, katika kushirikisha watu wengine na katika kuyaangalia mambo katika msingi wake. Wa kullu saghirin wa kabirin mustataru, kila lililo dogo hatukulidharau, hatukulipuuza kwa sababu ni dogo, limeandikwa. Na katika lililo kubwa hatukuliogopa wala hatukuona ili jambo litajulikana kwa ukubwa wake, nalo tumeliandika ili kusaidia kumbukumbu zitakazowezesha kazi ya kusaidiana, kazi ya kushirikiana, kazi ya kuunganisha nguvu. Kila mmoja ajue anatakiwa kufanya nini na anatakiwa kufanya wakati gani, ajue kipi kimekwisha fanyika, ajue kipi hakijafanyika, ili kuepuka kurudia jambo mara kwa mara na kupoteza rasilimali ndogo ulionayo. Badala ya kufanya mambo ambayo hayajafanyika, watu wanarudia kile ambacho kimefanyika. Matokeo yake hujenga chuki baina yetu. Sasa kile kitu nishafanya mimi na wao kurudi tena kufanya vile vile, maana yake mimi nilikosea, sio? Kama nilikosea, si ungekuja kuniambia kama nimekosea basi, ili nisije nikakosea mahali pengine. Badala ya kuwa umetoa mchango, unakuwa umeleta fitna. Kumbe hilo jambo tu ni jambo dogo, lilikuwa ni la kushauriana baina yenu, lingewezesha kutumia rasilimali zilizopo kwa namna nzuri na kulikamilisha jambo kwa wakati, na kila mmoja akihisi kwamba ni sehemu ya jambo hilo. Na inapofikia hatua kama hiyo, kila mtu atakuwa mlinzi wa jambo hilo, akiamini ameshiriki vizuri katika kufanikishwa kako, atakuwa mlinzi kuhakikisha haliharibiki, akiamini kwamba likiharibika naye atatakiwa kurudi tena kurudisha ufanisi uliotakiwa. Uratibu na harakati, uratibu na mipango ni jambo la muhimu sana katika harakati za kumpeleka mbele mwanadamu. Lakini pia uratibu na mipango ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uratibu na mipango ni kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu waliosikia maneno na wakafata yaliyo mazuri. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu.